Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Machi 2020, serikali ilifanikiwa kulipa deni lake lote lililoiva lenye thamani ya shilingi trilioni 6.19. Kati ya kiasi hicho deni la ndani ni shilingi trilioni 4.06 ikijumuisha riba shilingi trilioni 1.09 na mtaji shilingi trilioni 2.98. Aidha, deni la nje ni shilingi trilioni 2.13 ikijumuisha riba ya shilingi bilioni 636.75 na mtaji shilingi trilioni 1.49. Ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Machi 2020 wizara imefanikisha kutungwa kwa kanuni za sheria ya ubia ya mwaka 2020 na kutangazwa katika gazeti la serikali namba 37. Aidha, wizara imeendelea kupokea, kuchambua na kutoa ushauri kwa mamlaka za serikali zinazotekeleza miradi ya PPP ipatayo 10 ambayo ipo katika hatua za awali za kutafuta wabia, washauri elekezi, fanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina.
Mtaona kwamba hotuba ya upinzani hatujaikubali leo, na sababu zake ziko wazi tu kwamba mwandishi wa hotuba hiyo Mheshimiwa Halima Mdee ni katika waliojifukuza wenyewe hapa bungeni bila kufukuzwa na mtu yoyote, kwamba wao roho zao ni za muhimu sana kuliko zetu sisi wengine wote, na asiyekuwepo basi na lake halipo. Na kwa kuwa sasa kuna masharti ambayo Spika alikwisha kuyatoa ili waweze kurudi na kuanza kushiriki shughuli za kibunge, masharti hayo hajatekeleza. Kwa hiyo haiwezekani, naturally tu haiwezekani ukapitishia dirishani kazi zako zikafanyika wakati wewe mwenyewe hata uliko hakujulikani. Kwa hiyo tunaendelea na shughuli hizi.
Kwa leo sasa siku ya 15 nimeingia bungeni na kutimiza wajibu wangu kuendelea kuwatumikia wananchi, na ukweli ni kwamba kuna masharti yalikuwa yametolewa kwamba tunapomaliza karantini ili uruhusiwe kuingia bungeni inatakiwa utimize masharti mawili. Sharti la kwanza lilikuwa ni kurudisha pesa au per diem ambayo tulikuwa tumepewa. Lakini sharti la pili lilikuwa ni kupima ugonjwa wa corona COVID-19. Utakapopima basi uweze kuruhusiwa. Kwa mimi nilirudisha ile pesa ambayo spika alitaka turudishe. Nimerudisha na risiti nayo kwenye gari hapa, naweza kuwaonyesha. Na baada ya kurudisha pesa nimepima pia. Siku mbili zilizopita nimepima ugonjwa wa corona, nikaenda hospitali ya General.